Hakuna balaa, hakuna mkosi na kisirani cha paka kama kuishi na mtu ambaye hana stress. Yaani mtu ambaye ni flat rate. Yaani hajigusi. Ni baba wa nyumba, ni baba husband, ana ndevu, lakini he is not responsible. Ni kama mtu ambaye ana habari, yaani unaweza ukaishi kama gazeti. Gazeti limebeba habari, lakini gazeti halisomi hizo habari. Limebeba habari ziwe mbaya, lakini kwa bahati mbaya hazisomi. Yaani kuna baba ambaye anaamka asubuhi, anapishana na mtoto hapo, anajua kabisa amefukuzwa ada, hata amuulizi. Kwa maana nyingine hana sikitiko. Unajua lazima muangalie mtoto wako uone sikitiko. Useme hivi, huyu kama hakusoma atakuja kuendesha mkokoteni. Hivi huyu kama hakusoma atakuja kuwa jambazi aniulie humu ndani. Hivi huyu kama hakusoma maisha yake atakuwaje? Kuna watu ambao wana sikitiko. Alafu kuna ngoma ambazo hazina sikitiko. Wao wanaitwa Raha Leo Express. Sasa kama umeolewa na Raha Leo, kama umeolewa na Bembea, ole nombe chapo kisare. I'm telling you sure. Yaani mpaka mwenye nyumba anakuja anagonga mlango, kodi ya nyumba, ngoma linachukua amki, anageuza upande wa pili. Alafu nasikia rrrr, ndani ya dakika chache anakoroma rrrr, hana stress. Hana sikitiko, hajali. Jamani baba, vyuo vimefunguliwa, mtoto anahitajika ada, hatujapata mkopo. Nitaangalia kama nitapata hela. Alafu jioni akija, hey, Simba amefunga magoli 5. Yaani wewe umeshaomba Mungu msaidie huko alikokwenda, Mungu msaidie. Unafikiri hata kumbe hata Yesu chapo asali ye chapo papalu. Yaani hana. Sisi kule Moshi tunasema chapo asali ye. Yaani hana huo mpango. Ili mradi kusikosekane hela ya daladala na mwendokasi kwenda kwa marafiki, lakini pia hela mama ntilie supu isikosekane kwenye mfuko wa Raha Leo. Hawana msongo, hawana stress, yani they are okay. Ili mradi ya test juice Nehemia.